Dozen Selection.
Patrick, inakuwaje?
Kama kama my brother.
Mzuka?
Mzuka sana.
Bana, hongera sana. Pazia nimeiona na nimeona kuna makubwa mengi ambayo tuyategemee kwako.
Nashukuru sana.
Kwanza umejisikiaje kuwaletea Watanzania pia kuwemo kwenye sehemu ambayo Watanzania wanaenda kuenjoy kwenye tamthilia ya Pazia? Unajisikiaje?
Najisikia vizuri, najisikia mwenye bahati, lakini niseme Mungu ni mwingi wa rehma, kwani hizi zilikuwa ni kati ya ndoto zangu na mimi siku moja kuwepo kati ya kuwa mmoja wa wanafamilia wa Halisi TV, na hatimaye ndoto yangu imetimia, kwa hiyo najisikia vizuri.
Okay. Sasa nataka nifahamu hivi Patrick ni mzuri sana kwenye kuandika story?
Sio mzuri sana kwenye uandishi, lakini mzuri sana kwenye kufikiria idea.
Aha.
Yeah.
Okay. Sasa unatamani lakini.
Kuandika, natamani ningekuwa na hicho kipaji. Mimi ni mvivu sana kwenye kukaa kuandika.
Okay.
Yeah.
Sasa unaamini kabisa sasa hivi kwamba tamthilia zinafanya vizuri sana kuliko kutoa movie ya kawaida?
Kwa ajili ya soko lilivyo, tusongee uongo, tamthilia ziko vizuri. Soko la movie bado halijawa zuri, lakini mwaka huu nahisi kila kitu kitakuwa poa.
Okay. Okay. Sawa. Kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo unafanya na mimi natamani kusikia siku moja inawezekana pia ukaandaa kitu chako mwenyewe. Kuna watu pia wanatamani kufanya kazi na wewe ukaandaa kitu chako. Vitu hivi viko vipi kwa Patrick? Ana mipango gani na hizi mambo?
Well, mimi natamani sana kufanya hivyo, lakini najipa muda pia. Sitaki nikurupuke nionekane tu nimefanya. Nataka nikifanya basi mtu ajue kweli dogo au mchizi au brother au father katisha.
Okay.
Yeah.
Sawa, nataka nifahamu kwenye Pazia umecheza kama nani? Na tupe story kidogo kama nani humo ndani kwenye Pazia.
Kwenye Pazia nipo kama Jemo, ni kijana fulani tajiri, lakini anahangaishwa na demu mmoja ambaye anampenda, lakini yule demu hampendi. Kwa hiyo jamaa anatumia pesa zake, anatumia kila kitu alichokuwa nacho kumpata yule demu.
Okay.
Yeah.
Sasa huyo demu unayempenda ni yupi huyo?
Anaitwa Regina kwenye Pazia.
Okay. Ni huyo?
Yeah, huyu hapa.
Okay. Ushikaji umeanza kwenye Pazia au ilikuwaje? Maana wewe na Nana ukaribu umekuwa kwenye hii Pazia au inakuwaje?
Yeah, ushikaji umeanza kwenye Pazia. Kwenye Pazia rehearsal tulianza ushikaji hapo. Yaani ushikaji umeanza zaidi location.
Okay.
Yeah.
Sawa, vipi? Ukupata shida kidogo kuhisiwa kwamba unatoka naye kimapenzi?
Hizo stories zipo lakini hazina ukweli. Watu wamejionea leo kama sisi tuko kwenye kazi.
Okay.
Yeah.
Sawa, umaarufu unakuboa?
Umaarufu au ni boy lakini unanichosha.
Okay.
Yeah.
Sawa, matukio gani ambayo unakutana nayo sasa hivi yanakufanya kama yanakuchosha kuwa umaarufu?
Hakuna sehemu huwezi kwenda ukaenjoy. Kuna vitu huwezi kuvifanya, unahofia. Hata kama hamna anayekuangalia lakini unahofia, unajua vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. 2021 ndio hii hapa. Watanzania wanawaambia nini?
2021 jamani, tusapotiane, tuzidi kusapotiana, tukutane kwenye Pazia Jumatatu mpaka Jumatano, Maisha Magic Bongo channel 160 saa 1:30 usiku. Naitwa Jemo au Othman Jaidi au Patrick Kanumba.